Imetimia saa 7 kamili mchana. Habari kwa ufupi kutoka hapa GMCL FM Radio. Msomaji wako ni mimi Queen Sajili Mwandandila. Mamlaka ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imesema imepanga kujadili magari zaidi yakiwamo mabasi madogo kwa ajili ya kusafirisha abiria katika kipindi chote cha mwisho wa mwaka. Akizungumza na Nipashe hapo jana, mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara wa SUMATRA Johannes Kahatamo amesema lengo ni kuhakikisha wanatatua changamoto ya usafiri na ada ambayo imekuwa ikiwakumba wananchi kupata katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Amesema magari yatakayosajiliwa ni yenye ubora na yenye uwezo wa kubeba abiria kuanzia 30. Kutokana na kina cha bahari ya Hindi katika eneo la Mnazi Bay Msimbazi mkoani Mtwara kuendelea kumongonyoka siku hadi siku kuendelea nchini kavu, huenda nchi ikajikuta gizani kama hatua ya haraka kuzitatua changamoto hizo. Hayo yamesemwa hapo jana kumnazi. Hayo yamesemwa hapo Novemba 4. Hayo yamesemwa Disemba 4 mwaka 2018 na naibu mkurugenzi kampuni ya Matra Promo Tanzania inayohusika na kuchimba gesi Elia Kilembe wa waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani alipotembelea visima hivyo vya gesi. Kilembe amesema siku hadi siku bahari inasogea nchi kavu kuelekea kilipo hicho kisima cha gesi na mitambo, hali inayowapa wasiwasi. Na maseneta wa Marekani wamesema wameridhika bila chembe ya shaka yoyote kwa mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman aliyehusika katika mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Katika kile kinachoonekana kama kujitenga na Rais Trump, wamesema maseneta hao wametoa kauli hiyo baada ya kufanya mkutano na mkurugenzi wa ujasusi wa Marekani CIA Gina Haspel. Mtazamo huo wa maseneta unamuongeza shinikizo Rais Trump kumlaani vikali bin Salman. Maseneta Lindsey Graham wa chama cha Republican aliyeitisha mkutano huo na Haspel amesema haiwezekani kwamba mwanafalme huyo hakuhusika katika kifo cha Jamal Khashoggi. Seneta huyo ameongeza kuwa ambaye hakukubali kuwa mauaji hayo yalipangwa na watu walio chini ya amri ya mfalme huyo bin Salman, basi atakuwa ni kama mtu aliye na upofu wa kujitakia. Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa GMCL FM Radio. Usikose kujiunga nasi kwa taarifa kamili ya habari hapo saa 1 kamili za usiku. Hii ni GMCL Radio.